وإذا دعيت إلى أداء فريضة فانشط ولا تك في الإجابة واني. قم بالصلاة الخمس واعرف قدرها، فلهن عند الله أعظم شان. لا تمنعن زكاة مالك ظالما، فصلاتنا وزكاتنا أختان.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته من والاه، أما بعد.
والوتر بعد الفرض آكد سنة، والجمعة.
اقرأ درس اليوم، بارك الله فيك.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام القحطاني رحمه الله تعالى: وإذا دعيت إلى أداء فريضة فانشط ولا تك في الإجابة واني. قم بالصلاة الخمس واعرف قدرها، فلهن عند الله أعظم شان. لا تمنعن زكاة مالك ظالما، فصلاتنا وزكاتنا أختان. والوتر بعد الفرض آكد سنة، والجمعة الزهراء والعيدان. مع كل بر صلها أو فاجر، ما لم يكن في دينه بمشان. وصيامنا رمضان فرض واجب، وقيامنا المسنون في رمضان. صلى النبي به ثلاثا رغبة، وروى الجماعة أنها ثنتان. إن التراوح راحة في ليله، ونشاط كل عويجز كسلان. والله ما جعل التراوح منكرا إلا المجوس وشيعة الصلبان. والحج مفترض عليك وشرطه أمن الطريق وصحة الأبدان. كبر هديت على الجنائز أربعا، واسأل لها بالعفو والغفران.
نعم، بارك الله فيكم. يحث الناظم المسلم على المسارعة بأداء الفرائض. بسم الله. Baada ya الناظم kueleza masala ya maad na malipo ya watu na makundi ya watu huko akhira, kwamba kundi moja litakuwa ni katika makundi ya watu wa peponi, wa humul mu'minuna almuslimuna as-sadiqun, na kundi la pili ni katika kundi la watu wa motoni ambao ni kufar, kwa mukhalladuna fi nar. Na pia kuna kundi la watu katika muwasatul muwahhidin, watu wa tauhid, waislamu waliofanya maasi na Allah subhanahu wa ta'ala akawaandikia kwenda motoni, na kuelezea masala ya shafaa kwamba wao watatoka katika moto baada ya kuwa wameungua mpaka wamekuwa kama mkaa, wakafanya weusi, watatolewa katika nari jahannam, na'udhu billahi minha. Kisha pia akaelezea, akaomba dua Allah subhanahu wa ta'ala atukusanye sisi na wao katika aljanna pasi na kuadhibiwa. Baada ya kueleza masala ya mfungamano na maad, akaja katika masala ya ibadat na kuwahimiza Waislamu wafanye haraka katika kutekeleza mambo ya faradhi kwa uchangamfu na kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, pasi na kuchelewa, pasi na kufanya uvivu. Akasema, wa idha du'ita ila adai faridatin fanshat, na utakapoitwa kwenye kutekeleza faradhi basi fanya uchangamfu. Na utakapoitwa kwenye kutekeleza faradhi fanshat, fanya uchangamfu. Wala taku fil ijabati wani, wala usiwe katika kuitikia ni mwenye kuchelewa, usitaakhar, wala usifanye uvivu ukawa dhaifu ukawa mnyonge. Fanya haraka, fastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum jami'an, yakimbilieni mambo ya khairi na kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio marejeo yenu nyinyi nyote. Fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Pia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka, kimbilieni kwenye msamaha utokao kwa Mola wenu. Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Na ayati nyingine zilizohimiza katika masala ya kuzikimbilia khair Watu watakiwa wakimbilie katika khairi na washindane katika khairi, kwa sababu ndani yake kuna kupata fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akakataza pale, akatahadharisha min at-tawani wa huwa at-takasul, kufanya uvivu na kuchelewa fil faraidh wal wajibat, katika mambo ya faraidh na wajibat. Wasalafu rahmatullahi radiyallahu anhum, hali yao ni kama anavyoeleza الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما, anasema laqad ra'aytuna, tulikuwa tunajiona sisi, wama yatakhallafu anha illa munafiqun, habaki nyuma kuiacha swala ya jamaa isipokuwa mtu mnafiq, maalumun nifaq, mwenye kujulikana kwa unafiki. Kuna watu walikuwa na alama na zile sifa za unafiki zimedhihiri kwa wao. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote mu'minun sadiq, mkweli, alikuwa anatakhallaf an jamaati almuslimin au yatakhallaf an as-salawati al-khams, yani ma'a al-jamaa, isipokuwa mnafiq. Walaqad kana ar-rajulu yu'ta bihi, na alikuwa mtu analetwa katika swala ya jamaa, yuhada baina ar-rajulaini hatta yuqama fi as-salah, mtu analetwa pale akiwa anakokotwa, amewekwa baina ya watu wawili mpaka anasimamishwa katika safu pale. Kwa hiyo wewe usifanye tawani katika suala la swala za jamaa, la taksal, usifanye uvivu, wala taku fil ijabati wani, wala usiwe katika kuitikia ni mwenye kufanya uvivu, mwenye kuchelewa. Qum bis salati al-khams, simama kwa ajili ya swala tano. Waarif qadraha, na ujue nafasi yake, ni ile kadri yake, nafasi yake. Falahun, zina hizo swala tano, inda Allahi, mbele za Allah, a'dhamu shani, jambo kubwa kabisa. Salatu al-khams a'dhamu al-fara'id, swala tano ndio faradhi zilizokuwa kubwa zaidi baada shahadatain. Fardhi ya kwanza ni aqidatu at-tauhid, kwa sababu bunya al-islamu ala kam? Ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah. Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Jambo la kwanza ni shahada, kukiri na kushuhudia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, wa iqami sala, kusimamisha swala. Kwa hiyo swala ina a'dhamu shani, a'dhamu shani, ni jambo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi ya Jibril maarufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojibu na Jibril akamwambia, akhbirni anil islam, nielezee kuhusu Uislamu. Kataja jambo la kwanza ni antashhada an la ilaha illa Allah wa tuqima as-salah. Jambo la pili ni kusimamisha swala. Kwa hiyo katika mambo muhimu sana, ahamu al-umur baada at-tauhid wa a'zamu sha'nan, لهذا تجد أكثر الذين يتركون الصلاة غالبا أو يتكاسلون عنها يكون في توحيدهم خلل. Utakuta mara nyingi watu ambao wanaacha swala au aghlabu wanakuwa wanafanya uzembe katika swala, mara nyingi utawakuta tauhidi, katika tauhidi ni watu wana kasoro nyingi sana. Mtu mwenye tauhidi ya sawa sawa hawezi kuacha swala ya faradhi, na kuacha swala ya faradhi hakuna udhuru, yani haukubaliki udhuru mwingine zaidi ya zile alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu amelala, mtu amesahau, au maridh hawezi kutoka kabisa, ameshikika, hawezi kutembea. Kinyume cha hivyo atakiwa ahudhurie katika swala ya jamaa, na ushahidi wa hilo ni katika vita, katika swala ya khauf, mpaka katika hali ya vita watu wanatakiwa waswali swala kwa jamaa. Fa in khiftum farijalan au rukbana fa idha amintum fadhkuru llaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Kwa hiyo watu watakiwa waswali hata katika hali ya hofu na hali ya vita, na haya ameyafafanua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndio dhirwatu sanami alislam.
Allahu almusta'an. Ala adulluka ala ra'si al-amri wa amudihi wa dhirwatu sanami. Amma ra'su al-amri fal-islam, faman aslama salim, amma amuduhu fas-salah, amudu al-islam, wa madhirwatu sanamihi fal-jihadu fi sabilillah. Kwa hiyo anasema falahunna inda Allahi a'zamu shani, hizo swala tano mbele za Allah zina shani kubwa, jambo kubwa, jambo lake sio dogo. Kisha katika baada ya hapo akazungumzia zaka, akasema la tamna'anna zakata malika dhaliman, usiizuie zaka ya mali yako hali ya kuwa ni mwenye kudhulumu wewe. Fasalatuna wa zakatuna ukhtani, swala zetu na zaka zetu ni ndugu wawili, ni vitu viwili vyenye kufanana, ni vitu viwili vyenye kuambatana. Ukhtan. La tamna'anna zakata malika dhaliman, usiizuie zaka ya mali yako hali yako ni mwenye kudhulumu. Na ndio maana utaona katika Al-Qur'an kile inapotajwa swala basi uunganishwe pamoja nao az-zaka. Wa aqimu salata wa atu az-zaka, simamisheni swala na toeni zaka. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zaka. Kwa hiyo zaka ni jambo kubwa sana, kwa sababu limeunganishwa na as-salah, na ndio nguzo ya tatu katika nguzo za Uislamu. Kwa hiyo ukiizuia zaka ya mali yako umedhulumu, kwa sababu pale pana haki ya mafakiri. Fa inhum ata'uka lidhalika fa akhbiruhum anna Allah iftarada alayhim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim. Wakiwa wao watakutii katika hilo la swala, basi waambie wao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha juu yao zaka itakayochukuliwa kutoka kwa matajiri wao na kurejeshwa kwa mafakiri wao. Kwa hiyo watu watakiwa watoe zaka za mali zao, wala wasifanye ubakhili. Wa man yabkhal fa inma yabkhal an nafsihi, atakayefanya ubakhili basi uifanyie ubakhili nafsi yake, anajidhulumu mwenyewe. Wallahu alghaniyu wa antumul fuqara. Kwa hiyo katika jambo jingine muhimu katika ibadati la Muislamu kulipupia na kulifanyia haraka ni suala la zaka, kutoa zaka katika mali yako, zakatu tijara, zakatu al-urud at-tijara, zakatu al-an'am, zakatu az-zuru', zakatu an-naqdain, na mfano wa vitu kama hivyo, zaka za mazao, zaka za wanyama, zaka za dhahabu na fedha, zaka za biashara, zakatul fitri. Walwitru ba'da al-fardhi akadu sunnatin, kisha kaenda katika witri. Walwitru ba'da al-fardhi akadu sunna, na witri baada ya faradhi ndiyo sunna iliyokokotezwa zaidi, ndiyo sunna iliyotiliwa mkazo zaidi. Walwitru ba'da al-fardhi, na witri baada ya faradhi akadu sunnatin, ndiyo sunna iliyotiliwa mkazo zaidi. Wanawazuoni jumhurul ulama wao wanaeleza kwamba swala ya witri ni sunna, tena ni muakkada, ndio kauli ya jumhur. Hanafia wanaona kwamba witri wajibun, witri ni wajib, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hoja yao wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuiwacha swala ya witri, si safarini wala akiwa mjini, akiwa mjini na hata akiwa safarini alikuwa akiiswali swala ya witri. Lakini kauli rajih, witri ni sunna, kwa maana mustahabba, na ushahidi ni kisa cha al-A'rabi, khamsu salawatin fi al-yawmi wal-layla. Akauliza, hal alayya ghayruha, je, pana juu yangu isizokuwa hizo swala tano? Qala la illa an tatawwa, hapana isipokuwa ukijitolea tu kafanya sunna. Kwa hiyo witri ni sunna iliyotiliwa mkazo. Alwitru haqqun ala kulli muslim, ni haki yenye kupasa juu ya kila Muislamu. Hadithi akhrajahu Abu Daud wa ghayruhu wa sahahahu al-Albani rahmatullahi alayhi. Autiru ya ahla al-Quran inna Allaha witrun yuhibbu al-witra. Hadith akhrajahu Abu Daud aidha rahimahullah. Salatu al-layli mathna mathna fa idha khashiya ahadukum as-subh falyusalli wahida tutiru lahu ma qad salla. Swala za usiku ni rakaa mbili mbili, Atakapoogopea mmoja wenu asubuhi kuingia, basi na aswali rakaa moja, atakuhitimisha witri kwa kile alichokiswali. Hadithi akhrajahu al-Bukhari rahmatullahi alayhi min hadithi ibn Umar. Kisha akaelezea swala la aljumaa, siku aljumaa ambayo ni Eidul Muslimin fi al-usbu'. Kwa hiyo kuna salatu aljumaa nayo ambayo ni wajib, ni fardhu ain ala kulli muslimin dhakarin, juu ya kila Muislamu mwanamume, mustawtin, mwenyeji, mwenye kufanya ukazi, hurin, muungwana, qadirin, mwenye kuweza kuswali, kwa maana anaweza kwenda msikitini, mukallafin, mwenye kukalifiwa na sheria, aende akaswali salatu aljumaa. Na haifai mtu kuzembea kuhusu swala aljumaa kwa sababu madhara yake ni makubwa, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yantahiyanna aqwamun an wada'ihim aljumu'at, na wakome na wakome watu kuacha kwao swala za aljumaa, au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, au Allah atapiga mihuri juu ya nyoyo zao, thumma la yakununna min alghafilin, kisha watakuwa ni katika miongoni mwa wenye kughafilika. Wal hadithu akhrajahu Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa aljumaa az-Zahra wal-Eidan, akasema na Eid mbili, Jumaa iliyo nzuri na Eid mbili pia ni sunna, lakini Jumaa ni fardh. Ama al-Eidan wamekhtalifiana wanawazuoni, kuna wanaosema ni wajib na wengine wanaosema hapana, ni katika swala za sunna. Wajibu wanasema kwa sababu Mtume swalla sallam dawa alaiha au alaihima, amedumu kuziswali hizo swala, hakuacha maisha yake yote tangu zilipoanza kuswaliwa, na ameswali na amehimiza watu waswali kwa muadhaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hilo. Kila anasema hapana, swala za faradhi ni tano tu, kwa hizi nyingine zimetiliwa mkazo. Kwa hiyo pia katika mambo ya kudumu nayo ni hayo, na mengine hakuzitaja hapa katika swala za sunna zilizotiliwa mkazo au sunna zilizokokotezwa. Ma kulli barrin salliha, iswali hizo swala, swala ya Ijumaa, swala ya jamaa, swala ya Eid, iswali pamoja na kila aliyemwema katika viongozi yani, au fajirin, au aliyemuovu. Hata kama huyo imamu ni muovu, swali nyuma yake. Mtawala anayewasalisha swala za jamaa au aljumaa au Eid si mtu mwema, ana taksiri ndani yake, muda wa kuwa hajaingia katika kufuru, swali nyuma yake. Ma lam yakun fi dinihi, muda wa kuwa muda hakuwa katika dini yake ni mwenye kutiwa aibu, mwenye kutiwa kasoro, mushan. Anasema khilafan lilkhawarij wa man shakalahum, kinyume na makhawarij na wenye kufanana wao, kwa sababu as-sahaba ridwanullah alaihim minhum man salla khalfa al-Hajjaj, katika masahaba kuna katika wao aliyeswali nyuma ya al-Hajjaj bin Yusuf, wa minhum man salla khalfa al-Walid bin Uqba, na kuna walioswali nyuma ya Walid bin Uqba, mimman sadara minhu ba'd al-fusuq wal-isyan, katika miongoni mwa wale ambao ilitokea kwao baadhi ya mambo ufasik na uasi. Mtu atafanya jitihadi ya kufanya taghyir pasi na kuzusha fitna katika Uislamu na Waislamu. Atajitahidi kuamrisha mema, kukataza maovu, na inafahamika misingi ya kuamrisha mema na kukataza maovu kwa watawala na watu wenye mamlaka. Atajitahidi katika, lakini hataacha kuswali nyuma yao. Wasiyamu na Ramadhan fardhun wajib, na saumu yetu ya Ramadhani ni fardhi yenye kupasa. Wa qiyamuna almasnunu fi Ramadhani, na kisimamo chetu chenye kusuniwa katika Ramadhani, tarawih na kusudia. Salla an-nabiyyu bihi thalathan, aliswali Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa swala hiyo au kwa kisimamo hicho siku tatu, ni usiku tatu, thalathan ni usiku tatu, raghbatan, kwa ajili ya kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Warawa aljamaatu annaha thintan, Na limepokea kundi la wapokezi. Kuna kundi katika wapokezi linasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwa siku mbili, annaha, kwamba hiyo swala hiyo ya jamaa hiyo thintani ni siku mbili, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka siku tatu akaswali kwa jamaa pamoja na Waislamu. Wako wanaosema hapana, alitoka siku mbili, siku ya tatu hakutoka. Lakini nasema siku tatu, siku ya nne hakutoka, lakini aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam na akataja sababu kwa nini hakutoka katika usiku ule wa tatu au usiku wa nne. Akasema qad raaitu alladhi sana'tum, mimi nimeona lile mlilofanya. Falam yamna'uni min alkhuruj ilaykum illa anni khashitu an tufrada alaykum, nimeona mmefanya vile mlivyofanya, lakini hakuna lilonizuia mimi kutoka kwenu isipokuwa mimi niliogopea isije kafaradhishwa juu yenu. Qala wadhālika fi Ramadan, sema na hilo lilikuwa katika mwezi wa Ramadhan. Wal hadith akhrajahu Muslim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali, lakini baada ya kupatikana mani, sawa, kizuizi, wa huwa khashyatu aliftirad, nao ni kuogopea kufaradhishwa, akaliacha lile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini baada ya kufa kwake zala almani'u wa aada al-amru kama kana fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amelihimiza kwa kauli yake, si kwamba alifanya tu, bali akasema man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayesimama katika mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kumwamini Allah na kwa ajili ya kutafuta fadhila au radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatueleza kwamba atakayesimama pamoja na imam hatta yansarif kutiba lahu madha, kutiba lahu qiyamu laila. Hii inaonyesha kwamba sunna ya tarawih imethibiti kwa vitendo na kauli za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema inna tarawih rahatun fi laylihi, tarawih ni raha katika usiku wake. Wa nashatu kulli uwaijizin kaslan, na ni uchangamfu kwa kila mwenye uwaijiz, tasghiri ya ajiz, kila mwenye kushindwa, mzembe, kaslani, aliyemvivu, umpa uchangamfu. Wallahi ma ja'ala at-tarawih munkara illa al-majus wa shi'atu as-sulbani, na apa kwa Allah hakuna aliyeifanya kuwa tarawih ni munkar isipokuwa majusi na wenye kuabudu msalaba. Akasema wa shi'atu as-sulbani. Hapa hakuwataja wengine wenye kupinga katika firaq zinazojinasibisha na Waislamu, lakini Rafidha wamelipinga hili, yeye kawataja wengine majusi wa shi'atu sulbani, yani wenye kuabudu misalaba, nao ni manasara. Wanaona kwamba jambo hili kama ni jambo la munkar, inakuwaje watu wasimama muda mrefu namna hii, kisimamo kirefu, hawachoki? Kwa hiyo wao wakaliona ni jambo la munkar. Al-adhan, wakati al-adhan tayari tosha, tuzisoma, alafu Sheikh Abdullah atakuja kutoa nasaha kidogo hapa. Leo tumalize moja. Sawa. Wal hajj muftaradun alayka, na hija ni yenye kufaradhishwa juu yako. Wal hajj muftaradun alayka, na hija ni yenye kufaradhishwa juu yako, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira alladhi akhrajahu al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, ayuha an-nasu qad farada Allahu alaykum al-hajja fahujju, enyi watu, hakika Allah amefaradhisha juu yenu hija, basi hijini. Walillahi ala an-nasi hijju al-baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Sasa anasema wal hajju muftaradun alayka, na hija ni yenye kufaradhishwa juu yako. Wa shartuhu, na sharti yake hija, amnu tariq, usalama wa njia, kuwa na amani katika njia. Wa sihhatu al-abdani, na kusihi mwili, lazima uwe na afya na kiwiliwili kiliosalimika na maradhi, utaweza kwenda haji.
Amnu tariqi, usalama wa njia, wa sihhatul abdani, na uzima wa viwiliwili, wa sihhatul abdani, na uzima wa viwiliwili. Lazima uwe na afya kwenda katika ile man istataa ilayhi sabila. Miongoni mwa maana zake ni mtu kuwa istitaa ya mwili. Baada ya istitaa ya mali, basi iwe na istitaa ya mwili, lakini pia njia iwe yapitika kwenda huko Makka katika Baitullahi al-Atiq. Al-adhan, adhin ya Mahmud.